Mungu awape taufiki miaka ijayo tukija tuone wamekihuisha, wamekichimba zaidi na maji yake yapatikana. Mtume swalla salam alikunywa katika kisima hiki ambacho kwamba chaitwa Bir Aris, kina jina lingine Bi'run Nabii na vile vile Bi'rul Khatam. Imeitwa Bi'rul Khatam kwa sababu pete ya Mtume ambayo kwamba ndio ilikuwa ni muhuri wake iliyokuwa ikiandikwa Muhammadun Rasulullah kutoka chini kwenda juu sallallahu alaihi wasallam ilianguka huko na ndo haikutoka tena. Inasemekana katika khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan, mwaka wa 7 katika khilafa yake Sayyidina Uthman ibn Affan ilianguka pete kama hiyo katika kisima kama hichi, na ndio maana mtaa huu unaofuatia unaitwa Hayyu al-Khatam, umefungamanishwa na kisima kama hichi, Hayyu al-Khatam. Kwa hivyo hichi ni kimoja katika visima 7 ambavyo kwamba ni mashuhuri ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa maji yake na alikuwa akipenda kunywa maji yake na akisikilia ladha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kutoka Makka amekuja hivi, akafikia hapa katika hii Mazra'atul Mustadall au Mazra'atul Mustadil. Mazra'atul Mustadil ni sehemu ambayo kwamba kulikuwa na majumba ya Ansar. Hapo walikuwa wakiishi Banu Amr ibn Auf. Banu Amr ibn Auf katika matumbo ya Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kwao katika nyumba ya bwana anajulikana kama Kulthum ibn al-Hadm. Kulthum ibn al-Hadm, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia katika nyumba yake. Na hapa katika kipembe cha msikiti kulikuwa na nyumba ya Saad ibn Khaythama. Walifikia wale ambao kwamba hawajaoa, masahaba ambao kwamba walikuwa hawajaoa, walikuwa katika nyumba ya Saad ibn Khaythama, inasemekana ilikuwa hapa katika kipembe hichi cha msikiti. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa hapa, tumesema katika riwaya siku 5, katika riwaya siku 12, katika riwaya siku 19. Amekaa kwa shughuli kadhaa. Kwanza anafanya feasibility study, anasoma mji wa Madina, anasoma tabia za watu, anaangalia ada na taklidi zilizoko hapa, lakini vile vile anaangalia watu waliosilimu. Mji wa Madina ulikuwa na mitaa 59. Katika mji huu wa Madina kulikuwa na aila za Kiyahudi, familia za Kiyahudi 20. Kulikuwa na Waarabu ambao kwamba wameingia katika Uyahudi, kulikuwa na Waarabu ambao kwamba wameingia katika Unaswara, na kuna Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kutoka Makka amekuja na Muhajirina 450. Na hapa tayari kulikuwa na wale ambao kwamba wamesilimu Ansar 500. Taban alimtanguliza balozi wa kwanza katika Uislamu Mus'ab ibn Umair, akawalingania wakaingia katika Uislamu. Kwa hivyo watu 950, Waislamu 950 katika wakazi wa Madina 8,000. Yani asilimia ilikuwa ni ndogo sana. Na akija Mtume sallallahu alaihi wasallam, soko kubwa lilikuwa ni soko la Banu Kainuqa Mayahudi. Ndani yake kuna maduka 300 yanauza dhahabu na silaha. Kwa lugha ya sasa ni kusema ni mabenki. Yani uchumi ulikuwa katika mikono yao, lakini kwa muda mchache wa miaka miwili mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuishika ekonomi ya Madina, akijua kuwa dini ni i'tiqad na iktisad, haziwezi kwenda ama mambo hayawezi kwenda isipokuwa kwa ngome hizi mbili, i'tiqad, kupatikana i'tiqadi, lakini kupatikana na iktisadi, uchumi. Bila uchumi utasemewa. Ndio naona leo kwa sababu ya misaada tunayotarajia kutoka nchi za kimagharibi tunaletewa ndoa za jinsia moja, tunaletewa kila sampuli ya uchafu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia hapa masiku aliokaa, na ndio akajenga Masjid Quba, na hii ndio Bi'r Aris kama tulivyoitaja. Inshallah tutatembea kuelekea katika Masjid Bani Unaif. Kulikuwa na mabwana wakiishi hapa, kabila lilojulikana kama Banu Unaif. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwatembelea na akaswali sehemu kama hiyo, kumejengwa msikiti ndani yake, na sisi tutabaruku. Mambo ni mingi na sehemu ni nyingi, lakini tujitahidi kile kiwango ambacho kwamba tutakiweza katika kuhuisha sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu aliyoswali na sisi tupate kuswali, sehemu ambapo kwamba amekunywa maji yake na sisi tupate kunywa. Ni vile hakijachimbwa, lakini kingekuwa kimechimbwa tungekunywa, hatushibi maji, tungeendelea kunywa. Ni shifa na ni dawa. Sehemu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa si maji ya kawaida. Hapa kidogo anafanya renovation, ndio maana hatuwezi kuingia, lakini hapa tungeingia pia, kwa sababu Mtume hapa alikula tende. Alipofika Kulthum ibn al-Had alimuita kijana wake anaitwa Najih, akamwambia ya Najih, leta tende ulete Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolisikia lile jina akafurahi. Mtume alikuwa ni sayyidul mutafailin, alikuwa ni optimistic Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia Najih akamgeukia Sayyidina Abubakar akamwambia, najaha amruna, jambo letu hili lishafaulu. Tumetoka Maka tumefukuzwa, tumekuja Madina, basi jambo letu hili lishafaulu. Ndio maana kupatikana daula ya Kiislamu. Hivi ndio ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fali njema. Kwa hivyo hapa alikula tende, hatuwezi tu kuingia, lakini tungeingia na sisi tukakaa tukala tende. Hapa kuna Bi'r Izq.
Vile vile katika visima ambavyo kwamba Mtume swalla salam akunywa maji yake iko ndani hapa, kwa sababu ya haya yanayoendelea, lakini na sisi pia tumeingia ndani tukanywa maji yake tukatawadha kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaandamana kidogo, tutavumilia jua, twende katika Masjid Bani Hunayf, tupate kuswali japo raka mbili pale za tahia, turudi kwenye basi tuelekee katika Masjid al-Qiblatain.